Sio kila kitu cha kimungu cha kuchukulia kawaida au cha kujitoa na kusema hiki hakinihusu mimi. Kuna watu wamepishana na miujiza yao na majibu yao kwa sababu tu ya kusema hiki hakinihusu, hiki sio cha kwangu mimi. Na mpaka leo wanaendelea kuhangaika wakitamani Mungu awavushe mahali. Kumbe namna ya kuvuka ilishakuja mbele yao, lakini walishindwa kuelewa hii ni sauti ya Mungu na wakaalign kwenye ile njia ya Mungu. Biblia inasema ukinipenda utazishika amri zangu. So amri za Mungu ni nyingi sana. Kwa lugha nyepesi nataka kuishusha kwenye level ya kawaida, nitasema ukinipenda utalisikia neno langu na kulifuata au na kulitii. So mimi kwa level yangu ya maturity katika kumjua Mungu au kwa level yangu ya ukubwa katika kumjua Mungu, naamini hivi, chochote kinachohusu mambo ya Mungu kikiruhusiwa kuja kusikika kwenye masikio yangu na nina uwezo wa kukifanya, nisipokifanya nimechukulia poa sauti ya Mungu au sijatii sauti ya Mungu. Kwa hiyo naamini kuna muujiza utachelewa kunijia kwa sababu tu sikutii sauti ya Mungu. Kwa mfano, huko mtaani unapita, unamuona mtu anahubiri mtaani, kijana watu anahubiri mtaani, baba watu anahubiri mtaani, yuko na speaker anahubiri kwenye jua kali. Alafu unapita eneo hilo, unasikia ndani yako kuguswa kwamba support hii kazi ya mtu wa Mungu anaofanya. Unapuuza, unasema sio mimi, sio mimi, hii sio mimi, siwezi kufanya, au sio Mungu anaongea na mimi. Kumbe ilikuwa ni mtego uliowekewa na Mungu ili utii upokee muujiza wako. Unamuona mtumishi wa Mungu anahubiri pale kwenye jua kali, kitu ambacho huwezi kufanya, na unasikia ndani yako kabisa kuguswa, support, unapuuza, kumbe umepishana na sauti ya Mungu. Kuna mtu mmoja alikuwa na kesi yake mahakamani kuhusu nyumba yake kwa muda mrefu. Jamaa alikuwa amesafiri, mke wake akachukua mkopo kwenye ile nyumba. Alivyorudi akakutana na deni kubwa sana, hana uwezo wa kulilipa. So akamwambia, akapiga magoti akamwambia, akamwomba Mungu, Mungu unajua mimi sijahusika, mke wangu amehusika, na hii nyumba nimejenga mimi ameikuta. So kwa sababu siwezi kufanya chochote, naomba unisaidie niweze kuondoa hii riba, nilipe deni kama deni peke yake bila riba, nyumba iendelee kubaki kwangu. Yule mtu akawa anaendelea na mashughuli yake, anafanya kazi, anamuomba Mungu, tarehe za mahakamani zikifika anaenda, lakini akapata hiyo wazo la kwenda kuongea na wale wenye kesi, wale waliomkopesha mke wao, ilikuwa ni kampuni fulani. Lakini ana hofu fulani. Siku moja akaenda kwa mtumishi wa Mungu kuombewa. So alipofika mtumishi wa Mungu kuombewa, wakati wako pale ofisini wanaongea, akapigiwa simu na kijana wa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa dukani, walimtuma akaulizie drums ni shilingi ngapi. So akapiga simu pale akiwa na yule mtumishi pale. Akamwambia, baba, nimeulizia drums hapa, nimeambiwa ni 1,200,000. Ni muda kidogo, kwa hiyo drums ilikuwa sio bei sana. 1,200,000. Okay? Na wao wamepungukiwa shilingi ngapi? 400,000 tu. Walikuwa na 800,000. So akamwambia basi kwa sababu hatuna 400,000 rudi, lakini weka order kwamba unazinunua hizo drums kwa 1,200,000, lakini muda huu una 800,000, wakuandikie risiti, alafu tuende kutafuta hiyo tuweze kulipa. Wakati huyu mtumishi anaongea na huyu jamaa mwenye kesi ya nyumba, ashasikia sauti ikimwambia nenda kaongea na kampuni ambao wamewekewa dhamana nyumba yako. Lakini alikuwa hana uhakika kama ni Mungu anaongea. Na kilichotokea ni kwamba wakati mchungaji anakata ile simu, akaamua kumshirikisha yule bwana, akamwambia isee, kazi ya Mungu ni ngumu sana. Imagine sasa hivi tuna shida na drums, lakini tumepungukiwa shilingi 400,000 tuweze kununua hizi drums. Mheshimiwa muda huo ana hela kamili ya kulipa ya deni ambayo nimekumbuka ilikuwa milioni 18. Nyumba ilikuwa milioni 18 mama ambayo alichukua. Kwa sababu ya kuchelewa kulipa imezaa mpaka imefika milioni 32. So imagine jamaa ameenda kwa mtumishi wa Mungu kuomba apunguziwe deni na kampuni la milioni 14, wakati huo mtumishi ana shida ya 400,000 peke yake na amepata nafasi, amesikia. So simu inapigwa kwa mtumishi, mtumishi, nimekuta drums lakini sio 800,000, ni 1,200,000. Mtumishi anashare na jamaa ambaye anamwambia mtumishi, mimi nina milioni 18 natamani niwapatie, lakini niombee tu nikifika kule nisamehewe milioni 14 kwa sababu sio mimi niliyechukua, sina taarifa. Kwa hiyo naomba niombee nikapate kibali kwenye ile kampuni. Na sauti alikuwa ashaisikia Mungu akimwambia aende kaongea na ile kampuni. Mtumishi akamwambia hamna shida, sina shida 400,000 hapa. Huyu Mungu anayetaka akusaidie anataka utoe 400,000 kwa sababu mpata nafasi ya kusikia. Ah, mtumishi, unajua hali ni ngumu, ni sofu kwanza hii na nini. Akamwambia hamna shida. Mtumishi wa Mungu akaomba, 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 akaomba. Siku ya mahakamani ikafika. Alipoenda mahakamani, wakapiga piga story pale, wakaongea ongea ongea. Walipoongea kesi kaahirishwa. Lakini alipata hekima ya kuomba mahakama kwamba naombeni nikamalizana na watu nje ya mahakama, nitaongea nao kule. Akapewa nafasi. Wakati amelala, sauti kamjia, amekuja kutoa ushuhuda baadaye. Sauti kamjia, kamwambia, wewe unataka Mungu akusaidie ukapunguziwe milioni 14. Lakini Mungu ana shida ya shilingi 400,000 tu, ambayo 400,000 ni hela ndogo sana kwako wewe kwa sababu na 18 ya kulipa kule. So huwezi jua Mungu atafanya muujiza gani. Hakuweza kutii. Hakuweza kutii.
Nini kitokea? Akaenda kule kuongea nao. Alipoenda kuongea nao akamwambia hakuna shida, tutakupunguzia, lakini tunakuomba jambo moja, muda huu huu deposit milioni 10, deposit milioni 10. Akamwambia hamna shida, naenda kuichukua ni deposit. Akamwambia basi kabla siku haijaisha umeweka milioni 10. Wakati narudi sauti tena ikamjia, unataka upunguziwe milioni 14. Mungu ana shida na 800,000. Hakuzingatia, akachukua milioni 10 akadeposit bila makubaliano yoyote, bila maandishi yoyote. Alivyolipa akaenda kwa mchungaji, akamwambia mchungaji, nashukuru Mungu, maombi yako yamefanya kazi, wale bwana wameniruhusu, wamenikubalia niweze kulipa milioni 10 leo, alafu ndani ya muda mfupi nimalize 800,000. Akamwambia hamna shida, sisi bado tunahitaji ile 400,000. Akaondoka. Siku amepata ile milioni 8, akadeposit milioni 8, akamaliza, hajaandikishana mahali popote. Anaambia sasa nipeni hati, akaambia hapana, hatujakubaliana hivyo. Una maandishi yoyote? Hakuna. Umekubaliana na nani? Akaambia ulikubaliana nao ni afisa mikopo. Ulikubaliana na afisa mikopo, lakini management ya kampuni na kila kitu hakuna makubaliano, kwa sababu tungekuwa na makubaliano tungekuandikia barua ya makubaliano. So wewe umelipa deni, riba iko pale pale. So akarudi kwa mchungaji, mchungaji, wale watu wametumia mbinu kunilaghai, nimeingiza milioni 14, kwa hiyo sasa hivi nadai bado wanadai milioni 10 na nimeingiza milioni 18, kwa hiyo bado sasa hivi wanadai milioni 14 wakati tulikubaliana nilipe milioni 18. Akamwambia, ndugu yangu, ulipokuja hapa nilikwambia kazi ya Mungu inahitaji 400,000 tu kutoka kwako, ukaona ni nyingi na hukusikiliza. Imagine ulienda kule hukupata hata wazo la kuandikishana na wale watu. So umelipa hela hiyo, sasa tunarudi hapa, tukusaidieje? Wewe naomba uniombee kwa Mungu, hawa watu wajue na wajue na moyo wa huruma. Kama mimi nitakuombea. Lakini Mungu ana shida na ngapi? Na 400,000 tu. Ah, Mungu ananisaidia nitalipa na nini. Hiyo kesi mpaka hivi ninavyoongea na wewe, ile nyumba ilikuja kuuzwa. Ilivyouzwa nyumba ya gharama kweli ikauzwa hela ndogo. Nyumba iliyouzwa milioni 48, benki wakachukua hela yao wakamrudishia change. Kwa nini nimekuambia haya? Nimekuambia kwa sababu kuna watu mko hapa mnaomba Mungu afanye vitu fulani na Mungu anawaletea mahitaji yake kwa ajili ya kazi yake, nyinyi mnayapuuza. Na ndio maana mnakwama. Imagine uko mtandaoni unaona kuna mtumishi anahubiri na unaona kabisa mazingira aliyopo anahitaji msaada na una uwezo wa kumsaidia na ameweka namba pale ya kusupport kazi ya Mungu. Wewe unaona na una vitu vyako unataka Mungu akusaidie, ila unapuuza, umepishana na sauti ya Mungu. Naongea hivi kama nabii, najua ninachokisema. Ukiona tangazo lolote la kimahitaji kwenye madhabahu ya kimungu na ukasikia kabisa huko ndani, usifanye kama hujasikia. Ukasikia kabisa huko ndani kwamba una uwezo wa kufanya na kweli una uwezo wa kufanya, usiache kufanya. Hujui kwa kufanya kwako ni mlango gani unafungua. Unaweza ukawa kuna ombi lako la muda mrefu ambao unamwomba Mungu alifanye, ila Mungu hajalifanya. Mungu akaruhusu uone hitaji lake. Mungu ana mahitaji na yeye, kazi ya Mungu ni kazi yake. Kwa hiyo Mungu ana mahitaji, Mungu anahitaji umeme kanisani, anahitaji maji kwa ajili yetu sisi, lakini kwa ajili ya Mungu, kazi ya Mungu iendelee. So inabidi usupport. Usiposupport maana yake ni kwamba umekaa kinyume na mapenzi ya Mungu. So mara zote unapoona tangazo lolote kwenye ufalme wa Mungu na ukasikia huku ndani, ukaguswa huku ndani, usifanye moyo kuwa mgumu. Toa. Umesikia, toa 50,000, toa 50,000, toa 2,000, toa 2,000, toa 3,000, toa 3,000. Chochote unachokisikia huko ndani toa. Usipuuze, huwezi jua unajipunguzia nini. Kuna nafasi unaitaka, kuna cheo unakitaka, kuna promotion unaitaka. Umekutana na hitaji la kimadhabahu. Fanya. Hautapungukiwa. Mbona kwenye harusi unachangia na hujai kupungukiwa? Fanya. Umeona kuna mtumishi anatangaza mkutano, kuna mtumishi anajenga madhabahu. Kwa mfano mimi nimetangaza na nahitaji fedha milioni 3 tu. Imagine milioni 3 kwa ajili ya kazi ya Mungu Morogoro, kwa ajili ya vyoo vya kanisa Morogoro. Ni hela ambayo mtu mmoja anaweza kaitoa ikaisha. Lakini utashangaa kuna mtu anasoma kabisa, anasikia huko ndani support. Sauti ya Mungu inakuambia toa, ndio mlango wa muujiza wako. Unasema hii ni husu hii ni wafuasi wa nabii peke yake. Haina shida. Utaendelea kuchelewa kupata muujiza wako kwa sababu tu ya kutokutii. Sikwambii hivi kwa sababu nataka ufanye kwa Nabii Dennis. Popote unapoona uhitaji kwenye madhabahu, fanya. Kuna mtu anahubiri mtaani, una uwezo wa kumsupport, msupport. Kuna mtu anajenga madhabahu, una uwezo wa kumsupport, msupport. Sikiza huku ndani. Ukiguswa tu fanya. Niamini mimi, kwa kufanya hivyo unaweza ukashangaa uponyaji wa muda mrefu uliokuwa unautaka kwako wewe, kwa mwanao, kwa watoto wako, kwa mke wako, kwa rafiki zako, kwa ndugu zako, unakamilika. Na ukitoa usitoe tu kavukavu. Baba anatoa sadaka ngui inavyoenda kujenga madhabahu yako, inavyoenda kufanya kazi yako. Mungu kumbuke na mimi mahitaji yangu. Mungu ni mwaminifu, anafanya. Usiwe mchoyo kwenye vitu vya kimungu. Biblia inasema wekeni hazina zenu kwenye vitu ambavyo haviharibiki. Siweke hazina kwenye ufalme wa Mungu.
Pale humpi mtu yoyote, unaweka kwenye ufalme wa Mungu. Kama ni spika inatumika madhabahuni, vyoo vya kanisa vinatumika kanisani, nyumba ya Mungu ni nyumba ya Mungu, kila mtu ana uwezo wa kwenda pale kusali. Weka sadaka yako hapo, tulia, uone kama Mungu atafanya. So kama umewahi kukutana na mtumishi wa Mungu anahubiri mtaani, unaweza kumsupport na kumsupport, sahau. Ila sasa hivi ukiona mtumishi wa Mungu anahubiri mtaani, support, hautapungukiwa. Sidhani kama ukitoa shilingi 10,000 ukiwekeza pale utakuwa maskini. Kuna ujenzi wa kanisa unafanyika, kuna ujenzi wa vyoo vya kanisa kama hivyo unafanyika, kuna kazi yote ya kimungu inafanyika na unaweza kusupport. Just support. Alafu uone kile Mungu atafanya. Mungu anao namna ya kuinua watu wake, lakini kuna wakati atakuweka kwenye jaribu fulani, apime level yako ya utii. Usipotii, shauri yako utabaki hapo hapo. Ukitii utainuka. Wewe mwenyewe wote mnafahamu, mama aliyekuwa maskini alikuwa na chakula chake kidogo kimebaki. Mwanamke anaanza kujieleza kwa Elia, sina kitu chochote hapa, naonga kidogo tu. Elia anamwambiaje? Nipikie mimi kwanza. Nipikie mimi kwanza. Mama akatii. Imagine asingeti yule mama. So na wewe kuna vitu unataka Mungu akufanyie, alafu kuna mahitaji ya kimungu unataka kuwajibika. Alafu nataka Mungu akufanyie. No, wajibika. Kuna tangazo miliona popote, sio kuna business peke yake. Wajibika. Mimi nimekutangazia hapa najenga vyuo vya kanisa vya kisasa. So nimekuambia nimepokea milioni 3 kukamilisha mradi huu. Una uwezo wa kufanya, fanya. Hauna uwezo, wewe unatamani Mungu akubariki uweze kupata, uweze kutimiza. Lakini kama una jambo lolote ambalo unatamani Mungu akusaidie kwa kutimiza kwako jambo hili la kimungu, Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akupe hitaji la moyo wako. Mungu akupe ile kazi unayoitaka. Mungu akupe ile tenda unayoitaka. Mungu akupe promotion. Mungu amponye mgonjwa wako. Mungu akuponye wewe huo ugonjwa. Mungu akupe nafasi unayoitaka kwa sababu tu umetii na kuwekeza kwenye ufalme wake. Shalom.